Kikao hiki kina jambo moja tu, lakini kama ambavyo chama chetu mnajua ni chama kikuu cha upinzani, chama ambacho kinaogopwa na serikali iliyoko madarakani, chama ambacho kinazuiwa kufanya mikutano, chama chenye ajenda, chama chenye sera, chama chenye wanachama. Kwa hiyo ni chama imara na tunakijenga kiwe kama taasisi. Lakini kama unavyojua katika chama chochote au katika taasisi yoyote, migongano ya hapa na pale huwa haikosekani. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kanda, katiba inanipa mamlaka na majukumu ya kuiongoza kamati tendaji ya kanda ambayo ndio inafanya utendaji wa siku kwa siku. Na katika vikao vya kawaida tarehe 22 mwezi wa 11 pale Iringa, mwezi wa 10 pale Iringa mjini, tulikuwa tumeitisha kikao cha kamati tendaji ya kanda pamoja na mambo mengine ya ujenzi wa chama chetu kwenda kidigitali, kufanya mikutano, kuimarisha chama, kesi ya Mbowe na mambo kadha wa kadha, kuimarisha kanda, ujenzi wa maofisi ya kanda na maeneo mbalimbali katika chama chetu. Ilizuka kwamba katika kanda yetu kuna sehemu mbili ambazo zina migogoro, na migogoro ni jambo la kawaida, ndio maana hata duniani kuna migogoro, nchi na nchi zinagombana. Samani wanateuliwa watu kwenda kusuluhisha. Kwa hiyo katika kikao hicho kulikuwa na maazimio baada ya kupata maelekezo vile vile kutoka makao makuu ya chama kwa katibu mkuu, kulikuwa na migogoro miwili mikubwa kati ambayo ni Mbeya mjini na Mafinga. Kwa hiyo katibu mkuu alielekeza kamati tendaji, kwa maana nyingine kanda, ihakikishe inamaliza tatizo la mgogoro wa Mbeya pamoja na Iringa. Sasa sisi kama chama tulipanga ratiba, tukaicirculate, tukawa na ziara pamoja na migogoro hiyo, lakini ziara yetu ililenga kwenda Njombe ambako kimsingi hakuna mgogoro, kwenda Rungwe ambako tulikuweko jana hakuna mgogoro, Mbeya mjini mahususi tulikuja kwa ajili ya kutatua mgogoro, na kuna safari ya kwenda Sumbawanga na Songwe, baadaye Iringa na Mafinga na Kalenga, majukumu ya kawaida ya utendaji. Kwa hiyo kilichotuleta hapa ni tukio ambalo nilipewa majukumu kama kiongozi na timu yangu ya utendaji kutatua mgogoro wa Mbeya. Kwa hiyo Mbeya tulipofika kama watendaji, sitaingia in detail sana kwa sababu mambo mengine ni ya kiofisi, na hapa tunatoa taarifa ili isipotoshe kwenye umma, kwa sababu watu wengine wanatoa taarifa kwenye umma kupotosha. Tunataka watu wajue kitu gani kilijiri na maamuzi gani tumeyafanya sisi kama viongozi, tumechukua majukumu yetu. Kilichotokea ni kwamba tulikubaliana mkutano uandaliwe, mkutano ukaagizwa uandaliwe na viongozi wa wilaya. Kabla sijaja, mkutano ulipangwa uandaliwe sehemu ambayo ilikuwa nje kidogo ya mji, lakini mimi kwa busara zangu nikaona ule mkutano umejificha, nikaamrisha mkutano huo ufanyike mahali pa wazi sana kwenye ukumbi wa Kibo, mahali ambapo ni pawazi, ambapo usalama uko wazi, kila mtu atakuwa salama kulingana na mazingira ya hali nilivyokuwa nimeifuata, ikizingatiwa kwamba mimi ndio kiongozi wa kanda, ninajua system zangu zinafanyaje kazi katika utendaji wa chama chetu, na ndio msemaji wa kanda. Hakuna msemaji mwingine wa kanda, vinginevyo nitampa mimi, lakini chama kina msemaji mmoja wa kanda ni Msigwa. Msemaji wa mkoa ni mwenyekiti wa mkoa, wa wilaya mwenyekiti wa wilaya, hali kadhalika mpaka chini, na msemaji wa chama juu taifa ni Mheshimiwa Mbowe. Sasa basi, kilichojiri tulivyofika kwenye ukumbi, baada ya kujua baada ya juhudi zote za kuandaa mkutano, tukakuta watu wengine wako nje ya ukumbi wanazuiwa kuingia kwenye ukumbi. Sasa wengine wanaingia ndani, majina yanachujwa ya kuingia ndani. Sasa kwa sababu na mimi siko peke yangu, ilibidi ni consult na viongozi wangu wakuu katika mazingira kama haya unafanyaje? Kwa hiyo viongozi wangu wakuu wakasema katika mazingira haya, kwa sababu wako wengine ambao wanadai kwamba walifukuzwa kinyume cha utaratibu, kwa hiyo tukitumia orodha hiyo, maana yake wao hawatakuwa na sifa ya kuingia kwenye nini? Kwenye mkutano. Kwa hiyo busara na maelekezo ya kutoka vikao vya juu, nikaambiwa turuhusu wanachama wote waingie ndani. Kwa hiyo tukakubaliana pale, wanachama wote wakaingia ndani ya ukumbi na tukaweka namna gani ya kuendesha kikao. Viongozi 11 ambao ndio wajumbe wa kamati tendaji wakiongozwa na Bwana John Mwambigija wakasema, nikauliza kwenye ukumbi mzima, Mbeya mna mgogoro au hamna mgogoro? Kwa sababu mimi siwezi kutoka Iringa na kamati yangu tukawa impose mgogoro ambao haupo. Wanachama wote nikauliza kuna mgogoro au hakuna mgogoro? Ukumbi mzima isipokuwa watu kama watano sita au 11 wakasema hakuna mgogoro. Kwa hiyo nikatumia zile busara za bungeni za kusema walioshinda na wasioshinda. Walioshinda waseme ndio, ikaonekana walioshinda walikuwa. Kwa hiyo in fact tukakubaliana Mbeya kuna nini? Kuna mgogoro. Mimi kama mwenyekiti nikasema kamati tendaji nikawapa heshima, mnataka muanze kusema nyinyi au waseme wanachama? Kamati tendaji kasema sisi tunaona hakuna mgogoro, waseme wanachama. Tukakubaliana modality, namna ya kuendesha kikao kile. Tukakubaliana kila mmoja ataongea kwa dakika 3, aseme yote anayoyajua. Kila mmoja, hakuna kuzomea, hakuna kupiga makofi, hakuna kushangilia, na tutumie lugha ya star. Watu wote waseme. Walisema, walisema, walisema. Tulivyoona kwamba wanarudia rudia yale yale, baadaye tukasema hatuwezi kuendelea kurudia yale yale kwa sababu yalieleweka. Baadaye tukawapa muda na kamati tendaji ya watu 11 nao waseme. Katika mazingira yale, idadi kubwa ya watu walikuwa wanataka kamati ya uongozi ifanye nini? Ivunjwe. Idadi kubwa ya wanachama. Mimi siwajui wanachama wengi. Wakawa wanataka kamati ya uongozi ivunjwe. Lakini kwa hekima na maarifa, na nilikuwa mvumilivu sana, mimi nakuwaga na short temper. Nilimsikiliza kila mtu, na nilipoipa kamati tendaji, mmoja wao anaitwa Steven aliongea masaa mawili akinukuu vifungu vya katiba, anapotosha tunamrudisha kwenye mstari, anapotosha tunamrudisha kwenye mstari, kila mtu akajieleza, tukawapa fursa ya kujitetea. Mimi ni muumini na chama chetu ni chama ambacho kinaamini katika demokrasia na uhuru wa watu. Ukisoma katiba ya nchi ibara ya 13 inazungumzia haki ya kujitetea. Yaani wewe hutakiwi kuhukumiwa bila kujitetea. Ndio maana unatakiwa uende mahakamani kabla hakimu hajakufunga, lazima ufanye nini? Ujitetee. Lakini kujitetea kuna taratibu zake. Wewe ukituhumiwa kuwa mwizi ukaenda mahakamani, unaanza kujitetea, hakimu anasema wewe umetuhumiwa kuwa mwizi kwa mujibu wa kifungu 1 2 3 4. Unaanza kusema wewe hakimu huna maana, pumbafu. Hakimu anafanyaje? Hakimu anafanyaje? Inaitwaje hiyo kitu? Inaitwaje hiyo? Inaitwa contempt of court. Unaidharau mahakama. Hakimu huwa anasema huyu mtu ajitetee anapotoa ile hukumu. Hiyo si katiba inasema? Huwa anasema ajitetee. Hakimu huwa anatoa adhabu hapo hapo hapo, kwa sababu mtu amefanya vurugu wakati amepewa nafasi ya kujitetea. Kwa nini nasema haya mambo? Kamati tendaji ya Mbeya mjini, wanachama walituhumu, kwa sababu hiki chama ni chenu, hata mimi hapa sio changu, ni cha wana. Waliwapa fursa ya kujitetea kwamba mnafukuza wanachama ovyo, hamfanyi vikao vinavyotakiwa na tuhuma nyingi ambazo sitaki kwenda kwenye detail. Wao badala ya kutumia ile fursa ya kujitetea wakaanza kuleta vurugu, wengine wanazima taa, wengine wanasema hawana imani na meza, wanagonga wakati yani kesi imefika mwishoni, alafu unasema humkubali hakimu. Hakimu si unamkataa mwanzoni jamani. Hakimu wao unamkataa wapi? Wakasema hawataki hakimu. Mwenyekiti akaongoza mapambano ya kusema watu watoke nje. Huo ulikuwa ni utovu wa nidhamu, na sio utovu wa nidhamu kwa Msigwa, ni utovu wa nidhamu kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini vile vile ni utovu wa nidhamu ya mamlaka ya kanda, kitu ambacho kwa uongozi wangu na wenzangu hatutokubali kuvumilia mambo haya. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa busara zangu na timu nzima tuliokuwa nao, tukaamua kufunga mkutano ili kusiwe na vurugu, isiendelee vurugu, tukaondoka na ratiba. Kwa hiyo baadaye kamati tendaji ikakaa, tukaamua ni hatua gani tuzichukue, na hatua hizi tulizozichukua sisi sio mamlaka ya mwisho katika chama. Kama ukifanyiwa mwanachama nayo haki ya kukata rufaa ngazi inayofuata, na kwa kiutaratibu tungefuata utaratibu. Hatua hizi zilitakiwa zichukuliwe na mkoa. Mkoa wawape kwa mujibu wa kifungu cha 651 A, B, C na D. Mkoa ungewaita wajieleze, zifuate hizo procedure. Lakini kwa sababu utovu wa nidhamu wameufanyia kwenye mamlaka ya kanda ambayo tulipewa majukumu ya kutatua mgogoro huo, na wao hawakutaka kutii mamlaka tulionayo. Kwa hiyo kanda tumechukua hatua hizo na Kwa mamlaka tulio kama wasimamizi wa nidhamu, na kwamba wale watu hawakutaka kutusikiliza, tunavunja uongozi wa jimbo la Mbeya mjini. Tumeuvunja uongozi wa jimbo la Mbeya mjini na tunawapa mkoa siku 3 kwa mujibu wa katiba, kama nilivyosema, siku 3 kuunda timu task force ambayo kwa mujibu wa katiba yetu ambayo itasimamia shughuli za chama. Yani kwa sasa shughuli hii tunaikabidhi mkoa, lakini mkoa ndani ya siku 3 iunde task force ambayo itasimamia shughuli za chama, na tunaipa miezi siku 60 iandae, iunganishe wanachama, iandae uchaguzi mkuu wa jimbo la Mbeya mjini, tupate viongozi walio halali. La pili, chama kanda imewaandikia barua wale wote 11 watovu wa nidhamu, kwa nini wasifukuzwe wanachama baada ya kuonyesha utovu wa nidhamu katika mkutano wa kanda. Kwa hiyo kwa sasa kwa mujibu wa ibara ya 634 muundo wa vikao, viongozi na mawasiliano ndani ya chama, hiyo task force itakayoshughulikiwa na nafasi zitajazwa kwa mujibu wa ibara ya 613 ya katiba za utendaji wa ngazi za juu husika na utendaji wa kamati hizo. Kwa hiyo tutashirikiana na kanda na mkoa kuhakikisha taratibu hizo za utendaji chama hatuwezi kukiacha wazi. Lakini kama nilivyosema, sisi sio mamlaka ya mwisho ya kufanya nini. Kuna mamlaka ya rufaa. Hawa rafiki zetu wanachama ambao mpaka sasa bado ni wanachama halali, kama hawajalizika na maamuzi haya, wanayo haki ya kukata rufaa wapi? Taifa. Kwa hiyo tunatoa hiyo nafasi. Kwa hiyo kwa kifupi, mengine tutaandika kwenye barua, vikao tutakavyowaita, hayo ndio yaliyojiri. Mengine ni mambo ya kiutendaji ya ndani, lakini niwahakikishie kwamba chama kiko salama. Kamati tendaji hii imedhamiria kufanya maamuzi. Uongozi ni kufanya maamuzi. Kiongozi ambaye anaogopa kufanya maamuzi hastahili kuwa kiongozi. Na niwaambie wanakanda wote, sitaogopa kufanya maamuzi eti kwa kuogopa labda uchaguzi unaokuja kwenye kanda sitachaguliwa. Kama sitachaguliwa kwa kufanya maamuzi sahihi, haina shida kabisa. Kwa hiyo nitafanya huwa maamuzi na kanda na timu yangu kwa faida ya kuimarisha chama ambacho ni tumaini la Watanzania, chama ambacho ni tegemeo kubwa kwa Watanzania, chama ambacho kina matumaini Watanzania wanakitegemea. Kwa hiyo kwa kifupi, bila kwenda ndani sana, haya ndio tulitaka kuwaambia, na nisisitize wale wote ambao tumewatoa kwa mamlaka ya kanda tulionayo, kuanzia sasa hawatakiwi kufanya shughuli za chama. Wakiendelea kufanya shughuli za chama ni utovu wa nidhamu. Hii ni mamlaka ambayo iko kwenye kanda, ila wanayo haki ya kukata nini? Rufaa. Mlango uko wazi. Kuna kamati kuu wakati rufaa, kwa sababu maamuzi sasa tumeamua kanda, wakakata rufaa maamuzi kanda. Hayo ndio maamuzi tuliyofanya ndani ya kamati tendaji ya kanda. Niwashukuru sana. Naam.
Nafasi zao zote kwenye chama wilayani.
Kwa hiyo wenzangu wananikumbusha hawa kwa sasa hivi nafasi zote za uongozi kama walikuwa nazo kwenye kata zote zimeondolewa zote. Kama ulikuwa kiongozi kwenye baraza, nafasi zimeondolewa kwa sasa, mpaka labda si unasikia kama mahakama ya mwanzo imekufunga, labda mpaka mahakama inayofuata itengue nini, kama maamuzi haya yatatenguliwa na ngazi ya juu. Lakini nafasi zao zote zimeondolewa, wamebaki kuwa wanachama. Lakini na huo wanachama tumewaandikia barua wajieleze ndani ya siku 14 kwa nini wasifukuzwe wanachama baada ya kukosa nidhamu kiasi kile katika mkutano wa hadhara. Nimalizie kwa kusema tutalinda heshima ya chama, tutalinda nidhamu, hatutampendelea mtu, tutahakikisha mazingira yote yanakuwa haki sawa kwa mtu. Hiki ni chama chenu, wanachama mnayo haki ya kuuliza Kuwahoji viongozi. Huu msimamo wa chama. Hata mimi kwenye kanda wale viongozi wenzangu wanayo haki ya kuniuliza, kunikosoa na ikibidi kuniondoa.